Na habari za asubuhi, mtazamaji wa Spotika Online TV, karibu katika Spotika Updates, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu taarifa mbalimbali za habari za michezo na burudani, siasa, lakini pia habari za kijamii, lakini bila kusahau pia habari za biashara na nyinginevyo. Na asubuhi ya leo tunakuletea anga za michezo, ambapo huko leo hii siku ya Jumapili unaweza ukaita Super Sunday, ni siku kubwa, siku ya kihistoria, siku ambayo inakwenda kuhodhi michezo mingi kweli kweli katika football hapa katika ligi kuu soka Tanzania bara, kama ambavyo ilikuwa jana katika ligi kuu England. Leo pia kuna michezo mingi kweli kweli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na mabingwa watetezi wa mashindano hayo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya kwanza msimu huu mara baada ya kucheza michezo miwili ya away ama ya nje ya uwanja wao wa nyumbani, leo Jumapili watacheza kwa mara ya kwanza katika uwanja wao wa nyumbani pale Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo wanawaalika KMC. Niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, lakini nikukumbushe tu ya kwamba katika michezo miwili iliyopita ya kwanza ya msimu huu Young Africans walicheza katika viwanja vya ugenini wakianzia na ratiba yao kule mkoani Kagera kuvaana na Kagera Sugar kabla ya kwenda Mbeya pale na kumalizana na Ken Gold wakishinda bao 1-0 katika mchezo wao uliopita. Na leo Jumapili ni kwa mara ya kwanza Young Africans wanakwenda kucheza katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, uwanja ambao wamekuwa wakiutumia kama uwanja wao wa nyumbani kufuatia marekebisho mbalimbali ambayo yanakuwa yanafanyika katika viwanja vikubwa vya nchi, kwa maana ya uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru. Sasa kama ambavyo nimekwambia, niko hapa kutajia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinachoelekea mchezo huo. Lakini kabla ya kutajia kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinauelekea mchezo huo, nikukumbushe tu ya kwamba mpaka sasa Young Africans wamefanikiwa kucheza michezo miwili dhidi ya Kagera Sugar na dhidi ya Ken Gold na kufanikiwa kupata ushindi katika michezo yote miwili, hivyo wamekusanya alama 6 katika michezo hiyo miwili. Katika mkutano na waandishi wa habari, mkutano ambao ulifanyika siku ya jana Jumamosi, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Angel Gamondi ameweka wazi kwamba anatamani kuona mabao mengi siku hii ya leo. Tanukuu kile ambacho amekisema Miguel Angel Gamondi. Anasema tupo vizuri na tuna motisha ya kuelekea mchezo wetu wa kesho, kwa maana ya leo Jumapili dhidi ya KMC, timu ambayo inapenda kucheza soka safi kama sisi. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na moja ya mechi nzuri sana. Anasema tunafahamu utakuwa mchezo mwepesi kwa kuwa wenzetu nao watafanya jitihada ili wapate ushindi, lakini tupo hapa kwa ajili ya kupambana na tunaamini tutawaheshimu na tutafanya vizuri, amezungumza Miguel Gamondi. Lakini ameendelea kusema kwamba mara zote nasema yaliyopita huwa yamepita, kila mechi huja tofauti. Msimu uliopita tulicheza nao Chamazi na Morogoro, hivyo utakuwa mchezo tofauti, japokuwa tuna uzoefu wa kucheza nao, na kwangu mimi ninapenda kufunga magoli mengi na kutengeneza nafasi nyingi, lakini sote tunatambua kuwa jambo la muhimu kabisa ni kupata alama tatu muhimu. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza kocha wa Young Africans Miguel Gamondi, akiweka wazi kwamba mara zote anapenda kuona kikosi chake kikifunga mabao mengi, lakini akaweka wazi ama aka nail, unaweza kusema hivyo, ama kupigia mstari ama kusisitiza kwamba licha ya kwamba anatamani kuona timu yake ikifunga mabao mengi, lakini mara zote jambo la msingi ni kuona timu inapata matokeo ya points 3 muhimu. Lakini kwa upande wa wachezaji alikuwapo Dennis Nkane, nyota ambaye kwa sasa hivi anachezeshwa kama mlinzi wa kulia licha ya nafasi yake kiasili kuwa winga, na amewahi kuzungumza kuhusiana na hilo kocha wa Young Africans Miguel Gamondi akiweka wazi kwamba anaiona future kubwa kwa Dennis Nkane kama mlinzi wa kulia. Sasa kwa upande wa wachezaji wakiwasilishwa ama wakiwakilishwa na Dennis Nkane, yeye alikuwa na haya kusema. Anasema kikubwa sisi wachezaji tunatambua umuhimu wa alama tatu, hivyo kitu cha kwanza tunachokiwaza ni ushindi bila kujali idadi ya magoli, lakini tunajua furaha walioizoea wananchi, nasi tuna morali ya kuwafurahisha hapo kesho. Nasema maandalizi tuliyoyafanya yanatupa nguvu na imani ya kushinda mchezo wa kesho ambao ni leo sasa dhidi ya KMC. Japokuwa tunatarajia kukutana na ushindani mkubwa, lakini tupo imara na tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi uwanjani ili tushinde pamoja. Ndivyo ambavyo amezungumza Dennis Nkane ambaye alikuwa hapo kwa niaba ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kama ambavyo nimekuambia, mpaka sasa kikosi cha Young Africans kimefanikiwa kucheza michezo miwili na kufanikiwa kukusanya alama 6 zote katika michezo hiyo miwili. Lakini ukiutazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kabla sijakutajia kikosi cha Young Africans, ukiutazama msimamo na kabla ya kukutajia kikosi cha Young Africans, tupate nafasi ya kutazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ulivyo mpaka sasa, ambapo timu kadhaa zimekwisha kucheza michezo 6 ama duru 6, huku timu nyingine zikiwa na michezo pungufu ya hapo, ambapo timu ambayo ina michezo michache zaidi ni Young Africans ikiwa na michezo miwili, lakini pia Simba SC na yenyewe ikiwa na michezo mitatu pekee, lakini timu nyingi zikiwa tayari zimekwisha kucheza michezo 6 na nyingine ziko katika duru ya 5. Sasa msimamo mpaka sasa ulivyo ni Fountain Gate FC ndio wanaongoza msimamo. Hii ni mara baada ya kucheza michezo 6 na kuandikisha alama 13. Singida Black Stars wenyewe wakiwa katika nafasi ya pili, michezo 4 wakiwa wameandikisha alama 12. Simba SC ni katika nafasi ya tatu ikiwa na points 9 katika michezo hiyo mitatu. Azam FC michezo 5 point 8, Mashujaa FC michezo 4 points 8, lakini Tabora United katika nafasi ya sita michezo 6 points 8, Yanga nafasi ya saba wakiwa na pointi 6 katika michezo miwili. JKT Tanzania wakiwa na point 6 katika michezo minne, Dodoma Jiji FC wakiwa na michezo mitano point 6 pekee, na Namungo FC wakiwa na point 6 katika michezo mitano. KMC ambao wanakutana na Dar es Salaam Young Africans leo wakiwa katika nafasi ya 11 mechi 5 pointi 5. Tanzania Prisons mechi 5 pointi 4. Coastal Union mechi 6 alama 4. Pamba Jiji mechi 6 alama 4. Nafasi ya 15 ni Kagera Sugar nafasi ya 6 pointi 4, na Ken Gold AC wenyewe wakiwa wanaburuza mkia katika michezo 6 ambayo wamefanikiwa kucheza, wamekusanya points 1 pekee. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara unaonekana mpaka sasa. Sasa moja kwa moja tuende kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii kama ambavyo ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, langoni ya kwenda kuanza Daka Mishale, Djigui Diarra Screen Protector 2 ama mbavu ya kulia anaua Dennis Nkane, nambari 2 anakwenda kuua Yao Kouassi Attohoula, 3 anaua Chadrack Boka, 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja naye Bakari Nondo Mwamnyeto. Nambari 6 ni Khalid Aucho, nambari 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, 8 Duke Abuya, 9 Clement Mzize, 10 ni Stephane Aziz Ki na 11 ni Clatous Chota Mwamba wa Lusaka Chama. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Na Spotika Online TV itakuwa pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kukuhabarisha ama kukupa updates za matukio yote muhimu ambayo yanakwenda kutokea hapo. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujasema familia yetu, na nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.